Miriam alikuwa mwanamke mwenye moyo wa subira, mwenye tabasamu ambalo lilificha machungu mengi sana nyuma yake. Alikuwa mama wa watoto wawili, watoto aliowapata katika ndoa iliyovunjika miaka 4 nyuma, ambapo mumewe aliamua kuondoka na kwenda kuoa mwanamke mwingine. Tangu siku hiyo, maisha ya Miriam yalikumbwa na misukosuko mingi sana. Muda mwingine alilazimika kubeba mzigo wa kulea watoto peke yake, huku akipambana na umaskini uliokuwa ukimkaba koo kila siku. Hakuwahi kulalamika, alikuwa na moyo wa chuma, na kila alfajiri alikuwa kwanza kuamka katika mtaa wao na kuhakikisha watoto wake angalau wanapata uji wa moto kabla ya kwenda shule ya msingi jirani na wanapoishi. Miriam alikuwa anafanya kazi katika nyumba ya kifahari ya Mama Vanessa, mwanamke mashuhuri sana jijini. Kila siku Miriam alikuwa anaingia kazini saa 12 asubuhi. Hakuwa na muda wa kupumzika, kwani kazi zilikuwa ni nyingi mno. Alifua nguo nyingi sana za familia nzima kwa mikono yake mwenyewe. Alipiga deki kila chumba na kila akiingia kupika, basi alikuwa akimpikia kila mtu chakula chake kutokana na atakavyohitaji siku hiyo. Baada ya yote, atasafisha kila kitu tena kabla hajaruhusiwa kurudi nyumbani kwake. Hayo yote alikuwa anafanywa na mtu mmoja ambaye ni Miriam. Sasa mama mwenye nyumba ambaye aliitwa Mama Vanessa hakuwa mtu wa kawaida kabisa. Alikuwa mkali, mwenye sauti ya amri na uso wa dharau sana. Hakuwa na huruma hata kidogo kwa Miriam. Mara kwa mara alimfokea bila sababu na alimchukia sana, kwani alimuona Miriam hana haki ya kuishi. Muda mwingine alikuwa akimfananisha na mnyama yani. Sasa huyu mama alikuwa na mwanaye anaitwa Vanessa. Huyu alikuwa na roho mbaya zaidi ya mama yake, mwenye roho ngumu na kiburi cha fedha. Walimchukulia Miriam kama kiumbe duni aliyeumbwa kuwa mfanyakazi wao. Maisha yalikuwa magumu sana kwa Miriam. Sometimes chakula kilikuwa ni shida sana. Kulala njaa yeye pamoja na watoto wake walikuwa wamezoea kabisa. Lakini Miriam aliamua kujiongeza. Kila siku jioni kabla hajaondoka, alikuwa anaomba mabaki ya chakula ili awapelekee watoto wake. Basi alikuwa akimfuata Mama Vanessa na kumwambia, "Mama, samahani, naweza kuondoka na chakula kilichobakia?" Lakini huwezi amini, Mama Vanessa alikuwa anakifunga chakula hicho kwenye mifuko ya plastiki na anamtupia chini kama mtu aliyemrushia mbwa mabaki ya chakula. Miriam alilazimika kuinama na kuokota chini chakula kilichorushwa na Mama Vanessa, huku macho yake yakiwa yamejaa machozi. Alikuwa anaamini ipo siku moja Mungu atamsaidia tu ili aondokane na hayo maisha. Mara nyingi Mama Vanessa na Vanessa mtoto wake walikuwa wakimfokea wazi wazi, walimcheka wakimuita, "Wewe ni maskini tu, unashindwa hata hela kununua chakula, utaweza kumiliki mali za kifahari kweli wewe?" Walikuwa wakimdharau sana, lakini alivumilia yote hayo ili mradi aweze kutunza familia yake. Siku moja Mariam alikuwa ananyosha nguo za Vanessa. Alikuwa makini kuhakikisha kila nguo imekunjwa vizuri na imewekwa kwa mpangilio. Alimaliza kazi yake pale na aliziweka nguo zile kwenye kikapu kizuri kabisa, kisha akaenda akampa Vanessa. Basi alipoingia ndani ili ampe Vanessa, alimkuta Vanessa amekaa sebleni akiwa bize na simu yake. Basi alimuita Vanessa na akamwambia, "Vanessa mdogo wangu, nguo hizi hapa nimeshazinyoosha. Basi unaweza ukazichukua ukazipeleka chumbani kwenda kuziweka kabatini." Vanessa alivyosikia hivyo, aliona Miriam amemdharau sana. "Hivyo unawezaje kunituma mimi? Eh? Wewe hapa tunakulipa mshahara kwa ajili ya kufanya hizi kazi. Unapata wapi nguvu za kunituma mimi? Wewe huna miguu ya kwenda kupeleka hizo nguo. Sitaki dharau nakwambia. Em, leta kwanza hizo nguo nizione." Basi Vanessa alichukua kikapu cha nguo na kuanza kukagua nguo zake. Ghafla Vanessa alisimama kwa hasira sana. Basi alinyanyua nguo yake moja na akasema, "Hiki ni nini? Kwa nini na mikunjo hapa? Una akili kweli wewe?" Bila kusubiri jibu, basi alienda mpaka pale Miriam alipokuwa ananyosha nguo. Kwa makusudi aliwasha pasi na akaichoma ile nguo mbele ya Mariam, kisha akaitupa sakafuni. "Huwezi hata kunyosha nguo. Hivi ni kazi gani wewe unaweza? Ndio maana maisha yako hayaendi popote." Alimfokea Miriam kwa sauti sana, lakini Miriam alinyamaza. Alijua kuwa kosa lake, nguo haikuwa na mikunjo kabisa, lakini Vanessa alikuwa tayari na hasira sana. Basi aliamua kupiga makelele pale ili mamake aje kumsaidia. Aliita, "Mama, mama, njoo uone Miriam ameunguza nguo yangu." Mama Vanessa alikuja mbio mbio kutoka jikoni alipomsikia binti yake akipiga makelele. Alifika pale bila hata kuuliza chochote, basi alimnasa makofi Miriam huku akisema, "Unafanya makusudi eh? Unadhani wewe ni nani kwenye hii nyumba? Hivi unajua gharama ya hii nguo? Nimemnunulia mwanako kwa gharama sana kwa kutumia pesa zangu. Huna uwezo wewe wa kununua hii nguo. Utatafuta miaka 10 na utaipata pesa ya hii nguo. Sasa ngoja nitakuonesha." Mama Vanessa alikuwa na tabia Mariam labda akivunja kitu, akiharibu kitu, basi anamkata kwenye mshahara wake. Bila huruma alimkata kwenye mshahara wa mwezi ili kufidia nguo ya mwanaye. Miriam alilia sana na aliamua kuja kujitetea kwa madam, lakini sauti yake haikusikilizwa kabisa.
Alisema, "Mama samahani, naweza tukaongea kidogo?" "Hemu nitokee hapa, unataka uongee na nani? Huna hadhi ya kuongea na mimi wewe, siongei na watu kama wewe." Basi Miriam alilia sana. Aliondoka siku hiyo huku akiwa amebeba mifuko ya plastiki yenye mabaki ya chakula. Aliondoka akiwa na uchungu sana, mgongo ukiwa na maumivu ya makofi yaliyopigwa na Mama Vanessa. Moyo wake ulikuwa umechoka mno na mwili ukihisi kana kwamba hauna tena thamani. Basi zilipita siku pale, kila siku ilikuwa kama sehemu ya maumivu kwenye maisha yake. Lakini siku moja mwili wa Mariam ulisema hapana. Alikuwa amekuwa mgonjwa kwa siku 3, lakini aliendelea kwenda kazini hivyo hivyo licha ya kuumwa. Sasa siku hiyo alikuwa na homa kali sana, kichwa kilikuwa kizito, miguu ilikuwa inatetemeka, lakini aliendelea kupika. Alisafisha na kufua kama kawaida. Sasa ile wakati akiwa jikoni akiosha vyombo, ghafla macho yake yalianza kuzunguka. Alisikia kizunguzungu sana, alijaribu kushika meza lakini wapi. Basi hapo hapo alidondoka sakafuni kwa kishindo na akazimia. Sa Vanessa alikuwa karibu na jikoni, alimsikia Mariam akianguka. Alikuja kwa hasira na alimkuta Mariam amelala chini. Akaanza, "Unajifanisha eh? Unalala chini hapa iweje? Nyanyuka, nyanyuka nakwambia." Lakini Miriam hakunyanyuka. Basi Vanessa alivyo na roho mbaya, alienda akachukua maji ya baridi kwenye friji na akamwagia usoni. "Simama nimekwambia, wafanyakazi huwa hawafi mapema," alisema kwa dharau sana. Kisha akamgeukia na kuondoka, akaenda akamwambia mama yake. Mama Vanessa alishtuka. Baada ya dakika kadhaa alikuja kumwona Miriam akiwa bado amezimia, lakini alikuwa ana hofu moyoni. Alijisemea, "Hemu huyu ngoja nimpeleke hospitali asije akanifia hapa." Basi walimchukua Miriam na wakampeleka hospitali. Miriam alikaa wiki nzima hospitali na kisha akapata nafuu. Sasa ile wakati anatoka hospitali, Mama Vanessa alimwambia arudi kazini baada ya siku 3. Miriam alirudi kazini na alipokelewa. Ila anaingia tu ndani, Mama Vanessa akasema, "He he he, simama hapo hapo. Kwanza sikia, umenitia gharama sana ulivyolazwa hospitalini. Naomba nikuandikie gharama zote ulizotumia. Nadhani unanijua kama kawaida tunakatana kwenye mshahara. Hela yangu mimi haiwezi kwenda bure. Siwezi nikatoa pesa zangu na kumtibia mtu kama wewe. Pesa zangu lazima utanilipa." Basi alitoa karatasi pale cha risiti na akampa gharama kila huduma aliyoipata hospitali. Mwisho wa siku alimkata mshahara wake kufidia kila senti iliyopotea. Mama Vanessa hakuwa na huruma hata kidogo. Siku ziliendelea kupita, lakini siku moja Mama Vanessa alipokea wageni nyumbani kwake. Walikuwa ni watu wa heshima na wenye magari makubwa sana ya kifahari. In short, walikuwa wananukia pesa tu. Basi Miriam aliwaandalia chakula pale, alipeleka juisi mezani. Aliinama kwa heshima na akawekea juisi. Lakini Mama Vanessa aliona uwepo wa Miriam ni kama kumdhalilisha tu kwa wageni wake. Alimfokea kwa sauti sana. "Mbona unakuja kuniaibisha mbele ya wageni wangu? Kwani hukuona nguo nzuri wewe uvae? Unanivalia matambala ya deki mbele ya wageni? Toka hapa nakwambia, maskini mkubwa wewe." Wageni waliangaliana kimya kimya, hakuna aliyesema kitu. Lakini kati ya hao wageni, mmoja wao alikuwa akiitwa Mr. Thomas, mfanyabiashara maarufu ambaye aliwahi kufanikiwa sana katika sekta ya usambazaji wa bidhaa. Mr. Thomas alitazama tabia ya Mama Vanessa kwa macho ya mshangao sana. Hakuwa amekutana na ukatili wa aina hiyo uso kwa uso, lakini hakuwa na nafasi ya kuingilia. Hakuwa mwenyeji na hakutaka kufanya chochote kile. Lakini ndani ya moyo wake sura ya Miriam ilikaa, sura ya uchovu, unyonge na heshima isiyolipwa. Sauti ya Mama Vanessa ilimrudiarudia akilini hata baada ya kuondoka pale. Na hapo alianza kujiuliza, huyu mwanamke ni nani, ana historia gani nyuma, na kwa nini moyo wake unamsukuma kumjua zaidi? Basi baada ya pale ilipita muda mrefu sana na akawa amesahau kabisa. Lakini cha ajabu, baada ya siku kupita, siku hiyo Mr. Thomas alikuwa amemaliza shughuli zake za mjini. Alikuwa anaendesha gari lake akielekea nyumbani kwake. Njiani aliona mtu aliyekaa karibu na pipa la taka upande wa majengo ya makazi ya watu wa kipato cha chini sana. Alipunguza mwendo, ghafla macho yake yakakutana na sura ile ile ya Miriam. Alikuwa ameketi kama mnyonge, amejikunja, akitazama chini kana kwamba dunia haina nafasi tena kwake. Basi Mr. Thomas alishangaa sana, ilibidi ashushe kioo cha gari lake polepole, akatazama kwa makini ili ahakikishe kama ni yule yule Miriam. Alijiridhisha na aliona ni Miriam. Alihisi moyo wake ukimuuma sana. Kumbe Miriam alikuwa amefukuzwa kwenye chumba chake cha kupanga kwa kushindwa kulipa kodi. Hakuwa na pa kwenda wala mtu wa kumshika mkono. Basi Mr. Thomas alishuka kutoka kwenye gari, alitembea taratibu hadi alipokuwa Miriam. "Samahani dada, wewe ni Miriam si ndio?" Aliuliza kwa sauti ya upole sana. Miriam alinyanyua uso polepole huku machozi yakimtiririka, akasema kwa sauti ya kinyonge, "Ndio, mimi ni Miriam." Basi Mr. Thomas alimkumbusha ni wapi alimuona kwa mara ya kwanza.
Aliongea naye pale na mwishoni akamwambia, kama unaweza kupanda gari, naomba tuende nyumbani kwangu. Kwa kuwa Miriam naye alishawahi kumuona, basi hakusita kupanda. Alipanda gari na wakaondoka. Walipofika nyumbani kwa Mr. Thomas, nyumba ilikuwa tulivu sana, ya kisasa, na Miriam alipewa kiti na maji ya kunywa pamoja na chakula cha jioni, huku pembeni akiwa na watoto wake. Baada ya hapo, Mr. Thomas alimuuliza kuhusu maisha yake. Miriam alikaa kimya kwa dakika chache, kisha akafungua begi lake la plastiki lililochakaa sana, akatoa daftari lililochakaa ambalo lilikuwa limeandikwa sana. Akamwambia, Mr. Thomas, hili ni daftari langu la ndoto, alisema kwa sauti ya chini sana. Basi Mr. Thomas akachukua ile daftari na akalifungua. Kulikuwa kuna mipango, ndoto, lakini Miriam alikuwa anapenda sana kupika. Basi aliandika mule aina za mapishi mbalimbali, huku akitamani siku moja atakuwa na kibanda cha kuuza chakula ambacho kingemsaidia kuendesha maisha yake. Basi Mr. Thomas alikamata daftari ile kwa makini na alisoma mpaka mwisho. Kisha akasema kwa upole, usijali, mimi nitakusaidia Miriam, nitakusaidia wewe pamoja na watoto wako. Nitahakikisha watoto wako wanapata elimu bora, hamtateseka tena. Ninajisikia ndani ya moyo wangu niwasaidie, sijui ni nini kinanisukuma haswa. Basi Miriam alimshukuru sana Mr. Thomas, kwani alikuwa amemtoa katika mikono ya umaskini. Baada ya siku chache mbeleni, Miriam alipatiwa fedha ya kuanza kibanda kidogo. Mr. Thomas alimnunulia vifaa vya msingi vya kuandaa chakula. Alipanga kibanda hicho pembezoni mwa ofisi nyingi, mahali ambapo watu hupita asubuhi wakielekea makazini. Basi akaamua aliite jina la kibanda chake Miriam's Kitchen. Basi alianza kufanya kazi pale, na asubuhi ya kwanza Miriam aliamka saa 11 alfajiri. Alipika mandazi yake pale freshi, akaandaa chai, akatengeneza na supu ya ndizi na kuhakikisha kila kitu kipo safi. Chakula chake kilikuwa kinanukia sana na chenye harufu nzuri. Watu walimuungisha. Siku ya kwanza tu anaanza, alipata wateja wengi sana. Siku ya pili pia hivyo hivyo, wiki ikapita na alikuwa na wateja wa kudumu. Basi baada ya miezi miwili kuisha, jina la Miriam's Kitchen lilianza kusambaa sana mitandaoni. Watu walipiga picha na wakaweka Instagram, Facebook, TikTok. Alifahamika sana ndani ya muda mfupi, na kuna muda alitafutwa na waandishi wa habari akihojiwa kwenye redio. Biashara ya Miriam ilianza kupaa. Wateja walikuwa wengi sana na shughuli zikamzidia, basi akaamua aajiri watu ili waweze kumsaidia katika mapishi yake. Kwa mwaka mmoja tu Miriam alikuwa na matawi matatu. Wateja walikuwa ni wengi sana, hata kampuni kubwa zilianza kuagiza huduma za kifungua kinywa kutoka kwa Miriam. Mwaka ulipokuwa ukiendelea kumalizika, Miriam hakuwa tena yule mama aliyekuwa ananyanyaswa kwenye jumba la kifahari la Mama Vanessa. Sasa alikuwa ni mama wa mafanikio, lakini hakuwa na kiburi kabisa. Kila alipokumbuka alikotoka, moyo wake ulizidi kujaa huruma kwa wale waliobaki nyuma kwenye maisha ya mateso. Basi aliamua kupanua huduma na kuanzisha Miriam's Kitchen ya VIP, sehemu ya chakula cha hadhi ya juu sana kwa watu mashuhuri na wateja waliotaka mazingira tulivu. Basi alifanyisha interview pale, aliita watu waje kufanya interview. Siku ya interview ilipofika, Miriam alikuwa ameketi katika ukumbi wa kisasa mbele ya meza iliyofunikwa shuka jeupe, akiwa na wasaidizi wake watatu ambao walisaidiana naye katika kufanya interview. Akiwa anafanya interview, ghafla mlango ulifunguliwa kwa mwendo wa taratibu. Mwanamke mmoja akaingia kwa aibu, akiwa amevaa nguo za kawaida kabisa zilizochakaa, viatu vilivyopasuka pembeni na uso wake ulikuwa umezeeka sana. Miriam alitazama kwa makini, moyo wake ukasimama kwa sekunde chache. Alichokiona mbele yake hakuamini. Lo, kumbe alikuwa ni Mama Vanessa. Miriam alikaa kimya, akapumua kwa kina. Hakutarajia kabisa kumuona Mama Vanessa katika mazingira yale. Mama Vanessa alipofika mbele ya meza, alishindwa hata kuongea. Alikuwa analia kimya kimya, machozi yalimdondoka bila kupangusa. Alijaribu kuzungumza, lakini sauti haikutoka kabisa. Kisha akasema kwa sauti dhaifu, "Samahani Miriam, naomba unisaidie kazi yoyote, hata kufagia tu mimi nitafanya." Wasaidizi wa Miriam walitazamana kwa mshangao. Hakuna aliyesema neno. Mama Vanessa aliendelea kuongea kwa sauti ya maumivu. "Nimepoteza kila kitu mimi Miriam. Ninajuta, nahisi nilichokufanyia sasa kinanirudia. Nilikopa benki ili nifanye biashara ya vifaa vya ndani, lakini soko lilianguka na nilitapeliwa na matapeli. Benki walichukua kila kitu ambacho nilikuwa na miliki, jumba langu, magari yangu na kila kitu. Vanessa naye alifukuzwa shule. Hapa nimebaki sina chochote. Nimekuwa nalala kwa rafiki yangu, lakini sasa wamenichoka, wameamua kunifukuza." Miriam alimtazama, lakini hakuonyesha hasira wala hakupandisha sauti wala hakufoka. Alinyamaza tu, akainama chini kwa sekunde chache, kisha akasimama polepole.
Alitembea hadi aliposimama Mama Vanessa, akasimama mbele yake na kumtazama usoni. Sasa hali ilibadilika. Miriam ndo aliyekuwa na uwezo wa kusema ndio au hapana. Hapo hapo alikumbuka kila kitu, mabaya yote ambayo Mama Vanessa alimtendea. Alikumbuka matusi, dharau na hata siku ambayo watoto wake walikula mabaki ya chakula yaliyotupwa chini kama mbwa. Lakini kwa sauti ya upole alinyoosha mikono yake na kumkumbatia Mama Vanessa. Walikumbatiana kwa muda bila kusema chochote, lakini Miriam alimwambia kwa utulivu, "Sikupenda ulivyonitesa, ulinifanya nijihisi sifai, lakini sitakuwa kama wewe, sitakutesa. Karibu kwangu Mama Vanessa." Basi hapo hapo Miriam aliwaita wasaidizi wake na kuambia, "Mpatieni kazi ya ndani aanze leo leo, mtolee sare mpya azivae na ataanza kazi." Basi na hapo inakuwa ndo mwisho wa stori yetu kabisa hapa. Tuandikie maoni yako hapo chini kwenye komenti. Je, ungekuwa wewe ni Miriam, ungemsamehe Mama Vanessa na kumpa kazi au ungemfukuza tu, ungemwacha aende? Usisahau pia kulike, kushare na kusubscribe. Pia karibu sana katika kurasa zetu za TikTok, jina ni hili hili My Laboratory. Chaneli yako simulizi ni moja tu, hapa hapa My Laboratory. See you next time, bye bye.